Siku zote Mungu anapotangaza mwisho mwanzoni, kazi ya adui ni kukuondolea wewe uhakika wa lile tangazo ambalo Mungu amekutangazia. Abraham alikaa na Sara kwa muda mrefu. We saw them having a baby. We saw them having a child. Bila kuwa na mtoto. Lakini kuna siku walipata wageni. Walipopata wale wageni, Biblia inasema hivi, walipopata wale wageni wakawapokea wale wageni. Alafu wale wageni kabla hawajaondoka, wale wageni wakatangaza. Wale wageni wakatangaza ya kwamba katika muhula ujao watakuwa na uzao. Wale wageni walichokiachilia kilikuwa ni neno. Katika mazingira ya kawaida, hawa walikuwa hawaoni watoto au hawaoni mtoto, lakini Mungu alituma wajumbe, na wao wajumbe walipofika walipokelewa, wakapewa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupewa chakula, kabla hawajaondoka wakatamka neno, wakasema katika muhula ujao mtashika watoto, mtashika mtoto. Kitu gani ambacho kilisababisha katika huo muhula ulipofika ili maisha yako yabadilishe? You need a word. Unahitaji neno la mjumbe ambaye Mungu anamtuma. Anapokuja kulitamka hilo neno, lazima maisha yako yabadilike. Siku zote neno humtangulia mtu kabla hajaingia katika chumba chake husika cha kupokea majibu yake. Siku zote ni neno utangulia. Na siku zote neno ambalo hujajiandaa kulipokea hauwezi ukalipokea. Siku zote neno ambalo hujajiandaa kulipokea hauwezi ukalipokea. Ibrahim, by then alikuwa anaitwa Abraham. Kilio chao, njaa yao ilikuwa ni uzao. Neno lilipokuja, kabla wao hawajalipokea neno, walimpokea kwanza wale wajumbe waliobeba neno. Siku zote kwenye maisha yako mwambie Mungu, give me a word. Nipe neno, nipe neno, nipe neno, nipe neno. Ofisini kwangu Mungu, nipe neno nitakalolisimamisha kwenye kiti changu, hata nikizungumza na yeyote aliye juu yangu aweze kunisikiliza. Ukiwa hauna neno, unaweza ukawa upo kwenye msimu mpya na usijielewe kwamba upo kwenye msimu mpya. Ubora wa matokeo yoyote kwenye maisha yako unajengwa na neno. Ni neno lipi umetamkiwa na aliye na mamlaka, na neno lipi ambalo wewe umelibeba ndani ya roho yako ambalo limebeba uzalishaji wenye kuleta matokeo. Neno lina tabia ya kubadilisha maisha ya mtu hapo hapo. Na neno likibadilisha maisha ya mtu hapo hapo, kinachosubiriwa hapo ni udhihirisho wa hilo neno. Nisikie kwa makini. Neno hubadilisha maisha ya mtu hapo hapo, alafu baada ya hapo kuna mwendo wa hilo neno sasa kuvaa mwili wa hilo neno ambalo limezililishwa kuthibitika. Na kama ndani ya spirit yako, kama ndani ya roho yako Hakuna neno linalokusumbua kwa habari ya wewe uone changes in your life, uone mabadiliko kwenye maisha yako. Hakuna badiliko lolote linaloweza kutokea. Yesu paka anasema ikiwezekana kikombe hiki uniepushe, ni kwa sababu ndani yake alikuwa ana neno. Hili neno ndo lilikuwa linamtesa. Hata ubinadamu ulipoingia, ili neno lilikuwa linamfunga breki. Hamna mtu ambaye ana nguvu kama ambaye spirit yake, roho yake imebeba neno. I'm telling you. Ndio maana Mungu anatutakaga sisi tuwe kama watoto kwenye mambo ya kiroho. Mtoto ukimwaminisha ile ndege inayopita angani ni ya kwako, akiwa shule ataambia wenzake, ndege ya baba yangu ile, ndege ya baba yangu ile. Mtoto hajui ya kwamba ili uwe na ndege ni lazima uwe na kibali cha state aviation, sijui lazima ulipie parking airport. Hajui, anachojua kabisa kwamba hata kama ndege imeandikwa Emirates, anasema that is my daddy flight. Shida yetu wengi hatubebi umiliki wa neno ambalo liko ndani ya maisha yetu. If I'll tell you today, it is done. Ukibaki kuangalia hali inayokuzunguka, umekosa umiliki wa hilo neno. Leo nikikwambia nenda kajenge ndani ya muda mfupi, ukianza kuangalia aula surrounding environment yako, ukianza kuangalia mazingira yako, hilo neno haliwezi likawa na nguvu kwako. If you don't have a word in your spirit, ukaja nikasema na kuona God is taking you far, lile neno ni utakalokunyima wewe usingizi. Ukiona unatamkiwa neno na bado unapata usingizi vizuri, there is something wrong somewhere. Yaani ukiona unatamkiwa neno na bado unapata usingizi vizuri, jua kuna kitu hakiko sawa. Ndani yako wewe liko neno kuu lenye mizizi, lakini neno kuu lenye mizizi linafyatua pia baadhi ya vimaneno maneno. Unaweza ukawa unafanya biashara ya mkaa, lakini mkaa ikawa ndio kitu ambacho kinakutambulisha unafanya biashara wa mkaa. Lakini ukashangaa ghafla ukifanya biashara yako ya mkaa, unakuja kugundua kuna shida ya mifuko kwa unaouzia mkaa. Hiyo ndio abroda sasa. Hiyo ndio essential sasa. Sasa unapoona kuna shida ya mifuko ya mkaa, unaanza kutafuta mikaa yako sasa. I mean, nini mifuko yako sasa? Kwa mteja akija unamwambia mkaa 1000 ila mfuko shilingi 50. Alafu unatoka unaenda kuwauza mkaa wengine, unamwambia mimi na mifuko hii nawauzia kwa shilingi 30, 20 faida yenu. Maana yake nini? Hauishi tu kwa biashara ya mkaa peke yake, lakini pia una essential ya biashara ya mifuko umeipata. If there is no a word, kama hakuna neno linalokutesa ndani yako, hauwezi ukawa na mtazamo wa kuwa na mafanikio kwenye maisha yako. Yaani sawa, mimi ukija kwangu tuongee mambo ya biashara, we'll talk. Lakini siwezi kwenda beyond na kile ambacho unataka ukifahamu. Ukija kwangu tuzungumzie mambo ya kiroho, au talk. Lakini siwezi kwenda zaidi ya kile ambacho nitaona una uhitaji wa kutaka kukifahamu. Tumelimit matokeo yetu mengi sana kwa sababu ya nafsi zetu wenyewe. Neno lazima likutese. Ndio unaweza kuwa unaombea kitu fulani, ghafla kama roho yako ina utayari, Mungu anakuambia hiki unachokiombea sasa, hapo ulipofika usiweke nukta, hapa weka mkato, kuna hiki kingine kinakuja. Vyote hivi kazi yake ni kukamilisha lile neno kuu lilioko ndani yako. Today I'm going to touch you. Lakini manifestation ya mkono wangu kukugusa wewe au ukinikaribia, ile nguvu ya Mungu itakayofanya kazi ni sawasawa na njaa ya neno liliyoko ndani yako na sawasawa na uhitaji ulioko ndani yako. Mfano, kwenye maisha hauwezi ukawa na vipaumbele 10. Vipaumbele 10? Umekuwa roboti. Yaani hauna neno. How can you receive a word?
Napokuja kanisani nikakuwekea mkono au nikatamka tu kaongezeke, usipolichukua hilo neno kuongezeka, na ukiona hilo neno halikunyimi usingizi, jua kuna limitation, kuna mstari umecholewa, lakini kuna kipengele cha utayari wako wa kupokea hilo neno. Unafikiri Bartimayo kipofu lazima alikuwa na neno la uzima linamtesa ndani? Bartimayo alikuwa na neno la uzima linamtesa ndani. Ndio maana Yesu wakati anapita, Bartimayo hakuangalia Yesu ana msafara wa watu wangapi. Sababu siku zote wanaomlinda aliyebeba majibu yako, wao wenyewe hawako tayari wewe umsogelee. Maana wao kazi yao ni kulinda. Wanafunzi wamemzingira, watu wamemzingira Yesu. Bartimayo akasema no way out. Let me use the word, wacha nitumie neno. Na Bartimayo alimuaddress Yesu. Yaani alimuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Kwa lugha nyingine, Bartimayo aliwasilisha ya kwamba neno nalonitesa ndani yangu ni uzima. Kwa nikisema neno rehema, maana yake urejesho wangu wa kuona. Narudia tena, the level of the anointing you want in your life, you need somebody atakaye speak a word, lakini ndani yako. Nimekupa mfano wa Bartimayo tu, ana address shida yake exactly, hazunguki, anasema tu Yesu, Yesu mwana wa Daudi, nipe kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nikuulize, nani hapa ana neno linamtesa kwamba I need money? Eh? Kwa siku una meditate hiyo hela mara ngapi? Yaani kwa siku come here. If you need money, come here. Mimi nakuonyesha kwa mfano tu. Pangeni mstari vizuri tu. Kwa space tu. Kwa ukiniambia tu you need money, nitagundua katika eneo la kwako wewe kutaka pesa kuna kitu ambacho you don't have to understand. Understand ya kwamba you need money, you need money. It depend na uelewa ya kwamba you have to take control of money. Kwa sababu ukiwa hauna control na hela, hela yako hauwezi ukaacha akiba. Kwa hiyo pia I will go far na kusema pamoja imeandikwa kwenye mkono wa kushoto kuna utajiri na heshima, lakini nakwambia authority ya kwako ya kushika hela ipo kwenye mkono wako unaotumia kuandika. And I will prove to you now. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Sasa the power of God, nguvu za Mungu zitakushukia hapo kwenye eneo la fedha sawasawa na neno la uhitaji wako wa fedha. Nyosha mkono wako tu juu. Hapa nilipo, nyosheni mkono juu. Nyosheni mkono juu.
Unatumia kuandika, onyesha juu. Nakatia hapa, kuna kitu Mungu anakifanya. Nakatia kuanzia hapa. Yes, kuna kitu Mungu anakifanya. What's happening? Sometimes we just need to connect with the people. Yes, Lord. Ila ni mbele hapo. Before I speak any word, before I speak any word, what is inside? What is inside the demand you have? Okay, I'm going to speak a word now. I'm going to speak a word now. I'm going to speak a word now. Nitakapoenda kutamka ili neno ninayo kutamka sasa hivi, na liko kwenye Biblia, ninapoenda kulitamka ili neno, Mungu kuna kitu anakifanya, na hiki kitu kitafanyika hata kwa waliokaa kwenye kiti. Mungu ananiambia it's like a pregnant. Mungu ananiambia ni sawa, Mungu ananiambia ni sawa na ile mimba. Namuuliza Mungu, what kind of the pregnant? Ananiambia ni sawa, ni sawa kabisa na kile kipindi ambacho kuna yule mama ambaye yeye aliona ni accidentally, alilala na mkwe wake akapata mimba, na ilipofika wakati wa kujifungua, yule mkunga ambaye alikuwepo pale, yule mkunga, mic niweke vizuri, yule mkunga ambaye alikuwepo pale akaona kuna mtoto ambaye hakutakiwa kuwa wa kwanza, akatoka wa kwanza. Kuna watu ambao wanatakiwa wawe wa kwanza hapa, lakini wamecheleweshwa kwa muda mrefu kwa sababu of the competition, kwa sababu ya ushindani, wamecheleweshwa kwa muda mrefu. Mkunga akasema, na mambo ya nguvu ya kuandame, I release this word. Ninaachilia hili neno, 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 naachilia neno, naachilia neno, naachilia neno. Concern money, concern money, concern money, concern money. Ninaachilia hili neno kwenye eneo la fedha, ninaachilia hili neno ya kwamba mambo ya nguvu ya kuandame, mambo ya nguvu ya kuandame, mambo ya nguvu ya kuandame. Kuna watu 20 hapa, utaanza kuhisi maumivu kwenye mgongo wako, utaanza kuona maumivu kwenye kiuno, lakini hili ni neno ya kwamba mambo ya nguvu ya kuandame, ya kuandame. This is the word, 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 this is the word.
Ninaona saa ambayo imekuwa haitembei kwa muda mrefu, na ninaona kuna malaika ambao Mungu anawaassign. Anasema hii saa imefungwa kwenye asili ya kwao. Hii saa imezuiliwa kwenye asili ya kwao. Na kwa sababu hii saa imezuiliwa kwenye asili ya kwao, hawa watu siku zote wakati wao umesimamishwa kwenye maisha, wakati wao wa kushika fedha, wakati wao wa kushika fedha, wakati wao wa kushika fedha, wakati wao wa kuwa na fedha umesimamishwa kwenye maisha. Ninaona angels, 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 naona malaika wanaenda wanaishika saa, na wanapoishika hiyo saa wanaanza kuizungusha hiyo saa. Wanapoizungusha hiyo saa, Mungu ananiambia huu ni muhula wako, huu ni muhula wako, huu ni muhula wako. Akupi tu pesa, anakomboa na mamlaka yako ya kuwa na pesa. Akupi tu pesa, anakomboa na mamlaka yako ya kuwa na pesa. This is the power now. This is the power. This is the power. This is the power. My Jesus. Who is using your money? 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 Who is using your title? Na anatumia title yako, na anatumia cheo chako. It is your time now to be free. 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 Concern money, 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 money. Naona visigino vya watu 9. Naona visigino vya watu 9 vinatoka. Naona funza kwenye ulimwengu wa roho wanatoka kwenye kisigino cha mguu wako wa kushoto. And the Lord is telling me, walikuwa wamehold your hand, wamehold your leg. Walikuwa wameshikilia mguu wako, wakashikilia kisigino chako, wakaweka uharibifu popote unapokanyaga, waganifunza wanatoka. What is happening now? What is happening now? Visigino vinaachiwa kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Yes, this is the touch. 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 This is the touch. Nikishakuwekea mkono, rudi ulipokuwa umekaa. Alafu kachukue peni na karatasi na kuelekeza kitu cha kufanya.
Out. Out. Watch it. Out. Out. Nayafuta ya mafuta ya simba alopakwa kwenye paji lake la uso. Hasira iondoke sasa. Hasira iondoke sasa. Out. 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 Haki. Restoration. Restoration. Out. Go, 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 go. Out. Out. Biblia inasema heri jina jema kuliko fedha na nini? Kuliko fedha na nini?
Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 22 na mstari ule wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na heri neema kuliko fedha na dhahabu. My prayer gonna be very short. Bwana Yesu asifiwe. My prayer gonna be very short, very short. Stand up wherever you are. Or sit down. Weka signature chini ya jina lako. Make sure you write your name in the piece of the paper. Dunia inapo celebrate watu, waga wana celebrate na majina yao. Stand up wherever you are. Naomba usimame hapo ulipo. And then uko ulipo, speak a word concerning your name. Speak a word. Speak a word. Speak a word concerning your name. Speak a word. From today, na wengine pia leteni mbele. Ukirudi chukua sadaka yako, tumshukuru Mungu. Nyosha mkono wako juu. Baba, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninawatuma leo watoto wako hawa, kama vile ambavyo familia ya Rebeka walivyokuwa wanamwaga Rebeka, wakamwambia Rebeka, huko unakoenda nenda kalete matokeo, nenda kazae mara elfu. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Mazingira yakawapokee, majina yao yakapokelewe kwenye hayo mazingira, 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 majina yao yakapokelewe, majina yao yakapokelewe, majina yao yakapokelewe. Hayo majina yakalete baraka juu yao. Hayo majina, hayo majina, hayo majina yaendelee na neema. I bless their name, Lord. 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 I bless their name. I bless their name. I bless their name, Lord. I bless their name. I bless their name. Nabariki majina yao. Who is holding my name? Who is holding your name? Kila aliyeshikilia jina lako analiachia. Kila aliyekamata jina lako analiachia. Mazingira ya karabasakatara, korabasakatara, kandaramasakatara, korimanda ramanda. Father, kandaramashakatara, korimanda ramashakatara batara. I clean your environment. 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 Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yako. I clean your environment. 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 Nasafisha mazingira yako. Nasafisha mazingira yako. Mazingira yanayozuia muujiza wa neno lako. Neno ulilobeba litaenda na wewe kwenye hayo mazingira. Neno ulilobeba litaenda na wewe kwenye hayo mazingira. Mazingira hayatakusumbua tena, kwa sababu you have a word. Na neno tulopewa leo ni lipi? Ya kwamba huu ni msimu wako, huu ni msimu wako. Hurabatara basakatara. Wale wajumbe wakamwambia Ibrahimu na Sara ya kwamba mwakani kwenye muhula kama huu nanyi mtapata watoto. Na mimi nasema hivi, ndani ya majira haya kila chenye utasa kivae uhalisia, kila chenye utasa kivae neno, kila chenye utasa kivae neno, kila chenye utasa kivae neno. I speak a word, I speak a word. From today, from today, from today, from today. Rebeka haikuwa mara yake ya kwanza kwenda kwenye kile kisima, lakini hiyo siku Mungu alikuwa anakamilisha lile neno. Nasema pakawe na mlipuko, pakawe na mlipuko wa neno ndani yako, mazingira yakapokea huo mlipuko. Lakini kuna siku Rebeka alipofika kwenye kisima, ndio siku watu wavamizi walitokea, lakini ndio siku aliyebeba neno, aliyetumwa mjumbe kwa ajili ya ukamilisho wa neno, akatokea akawatetea wakina Rebeka. Na mimi natamka hivi, inawezekana kwenye kisima kile kile cha biashara, yamkini kisima kile kile cha ajira, yamkini kisima kile kile cha utumishi ulioko ndani yako, lakini after today unapoenda kukanyaga kwenye iko kisima, neno lilioko ndani yako liweke kelele, liweke kelele, kelele yenye madai, kelele yenye madai, kelele yenye madai. If you need a work, pokea kazi mpya. Wanaohitaji kazi, receive the new job, receive the new job. Watu wakasaini mikataba mwezi wa 9, nasema huu ni muhula wako, huu ni muhula wako, huu ni muhula wako. Wanaohitaji watoto, receive children, receive children, receive children, receive children, receive children. Wanaohitaji status mpya, receive the new status, receive the new status. Pokea wadhifa mpya, pokea wadhifa mpya. Robo sakataramanda. Oh, Yeremia akiwa gerezani alipokea wadhifa, akawa mfungwa wa kwanza aliyenunua kiwanja akiwa gerezani. Kuna watu wamekuweka maisha ya kifungwa, lakini utatoka ukiwa na miliki zako. Pokea miliki zako leo, pokea miliki zako leo, pokea miliki zako leo. I speak a word, I speak a word, I speak a word, I speak a word. Waliokuwa wanakutazama mara moja wanakukimbia, hawaoni kama una maana. After today hawatakutazama mara moja tu. They will want you more. Watakutaka zaidi, watakutaka zaidi. Father, we agree today, Lord.
Lord, we agree today, we agree today, Lord. We agree, we agree, we agree in this point, Lord, ya kwamba huu ndio muhula wetu, huu ndio muhula wetu wa milango ya chuma kufunguka. Hii ndio miula yetu, huu ndio muhula wetu wa kupita mahali ambako tushawahi kupita tukaanguka, ya kwamba huu ndio muhula wetu wa kwenda mahali ambako Mungu wetu orabashakatara. I speak restoration, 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 my Lord. I speak restoration, I speak restoration, my Lord. I speak restoration, I speak restoration, I speak restoration, I speak restoration, I speak restoration. From today, popote utakapokanyaga, the sound of restoration itakuwa na wewe. From today, popote utakapoenda, the sound of transfiguration itakuwa na wewe. Ni Yesu peke yake alipanda kwenye mlima, alibadilika. Maandiko anasema mpaka leo hakuna dobi anayeweza akang'alisha nguo kwa namna hiyo. Na mimi ndio ombi langu la mwisho kwako, ni neno naloliachilia ya kwamba baada ya leo uso wako utabeba mwangaza, mwangaza ambao hakuna chochote kile. Mungu anakuwekea filter ya kiroho kwenye huo uso. Mungu anachuja, anauchuja huo uso, anauweka sawa. Pokea utisho, kanyaga kwa utisho, pokea utisho, pokea utisho, pokea utisho, pokea utisho, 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 utisho kazini, utisho kwenye familia, utisho kwenye baba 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 baba. Kuna watu Mungu anawapa utisho. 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 Ulizoea kwenda umbali mfupi, nenda umbali mrefu sasa. Nasema na expose your phone number. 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 Na expose your email. Kapokee taarifa njema. Mungu aipokee sadaka yako ya leo. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. It is done. It is done. It is done. Kama ulikuja na you are sick, believe you are free from sickness. And the need uliokuja nayo leo, believe Mungu ameingilia kati. Believe kuna multiplication imefanyika. Hallelujah. Basi tutatoa sadaka zetu.